Tulia basi nizungumze na wewe.
Nisikilize. Hivi najua wewe ni mzuri sana. Alafu wauni kama sisi ndio tunafaa kumiliki warembo kama nyie. Umeshanielewa?
Wanye. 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 Wewe dada, wewe, wewe binti, wewe. Afadhali mmekuja. Hawa vijana watu wa ovyo sana. Unaona wanachokifanya? Unaona wanachokifanya?
Apigwe! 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 Apigwe!
Jamani.
Oh, bi mkubwa. Kwema.
Kwema.
Kuna taarifa yoyote ya mtani kwako unajua?
Sina taarifa yoyote.
Ya nyumbani kwako?
Sina taarifa yoyote. Vipi kwani?
Kwa hiyo hauna taarifa yoyote ya nyumbani kwako?
Nishakwambia sina taarifa yoyote. Si uniambie.
Basi haina shida.
Wewe mkaka wewe.
Eh.
Sasa uniambie kuna nini?
Binti yako kabakwa.
Binti yangu amebakwa? Wewe. Matilda binti yangu. Haya gani ambayo limekukuta mwanangu? Na kazi gani mimi jamani? Kwa nini? Kwa nini mimi kila siku? Kwa nini? Sura yangu nitaiweka wapi mimi? Unanificha fedha kubwa mimi. Inauma. Inauma binti yangu. Napita nikiringa kwa sababu ya wewe mwanangu. Nani? Nani alioharibu usichana wako mwanangu? Nani aliokuharibia usichana wako mwanangu? Sasa kunyamaza. Sasa kunyamaza mwanangu. Pole, pole mwanangu.
Kwa hiyo movie za kibongo ndo ziko hizi tu, hamna nyingine?
Hapana, kuna movie ziko nyingi sana. Movie za kibongo ziko nyingi sana, na mwaka huu wasanii wametoa movie nzuri na kali.
Wewe.
Eh,
Au unaweza kunionyesha movie hapo kwenye mashine, maana kuna movie naitafuta kweli yani.
sawa, haina shida.
Mhm.
Naona kufanya operation wima. Yaani usije ukaniona soft ukaona unaniweza.
Mimi ninachotaka ni talaka yangu.
Eh, yaani wewe kaka mimi nakukubali kishenzi da.
Allah atakupa laana kubwa sana.
Ah, huyo eh?
Mlevi anapewa somo na mlevi mwenzie.
Sana yani.
Yeye Ivaa na shehe, kumbe wanga wakubwa.
Basi huyu mwaka huu katoa movie kali sana.
Mimi mwenyewe binafsi nilimkataa mwanzo. Kumbe alikuwa hivi.
Da.
Lukamba ametoa movie kali sana na mapromo yake yote yapo na movie zote zimetufikia.
Sitaki.
Sanda Mkobani iliyosheheni visa na mikasa, maadili ya Kitanzania, filamu iliyosheheni vipaji kutoka pande zote Tanzania kama Lukamba Lukamba.
Niekee hizo movie zake zote ambazo yani zote niekee.
Na mpenzi mtazamaji wa JaxFlix, baada ya kupata mapumziko mafupi, sasa tunatazamia upande wa habari za michezo, ambapo tunakutana na kijana Lukamba bin Adam akikutwa na skendo nzito, tuhuma nzito ambayo inamkabili kijana huyo kwa kujihusisha na tendo la ubakaji. Kijana huyo alikutana na skendo hiyo baada ya kumbaka binti na kumsababishia majeraha makubwa na maumivu makali. Binti huyo alichukuliwa na kukimbizwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Lukamba bin Adam ni kijana anayejihusisha na masuala ya uigizaji wa filamu almaarufu kama Bongo Movie. Alishawahi kufanya movie nyingi na wasanii mbalimbali katika nchi hii. Pia alikuwa anajihusisha na masuala mazima ya kutengeneza filamu hizo na wasanii mbalimbali, lakini kijana huyo kwa sasa anashikiliwa na tuhuma nzito ya ubakaji na kumsababishia matatizo makubwa kwa binti aliyembaka kwa kupoteza fahamu. Aidha, Kijana huyo alikutana na kichapo kikubwa baada ya kukutwa eneo la tukio na wananchi wenye hasira kali kumpa kipigo kizito kilichomsababishia kupoteza fahamu na kulazwa katika hospitali ya wilaya. Lakini pia kijana huyo amejipotezea nafasi nyingi baada ya skendo ya ubakaji. Wawekezaji wengi wamejitoa kwake kutokana na skendo hiyo. Wawekezaji walisema ya kwamba hawawezi kufanya kazi na mtu anayejihusisha na masuala ya ubakaji kwa kuwa ni kuchafua brandi yao. Lakini kwa sasa kijana Lukamba bin Adam anashikiliwa na jeshi la polisi na yuko hospitali. Akitoka hapo atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma zinazomkabili. Mtangazaji wako ni Azizi Kikonyo, OGKO Match Mind 1994 Technical Knockout Door to Door. Lakini pia tukitazama Simba na Yanga, Simba ameweka.
Mjomba, mbona mdogo wako anatuzalisha hapa mtaani?
Ehe, ongea wewe mjomba. Maana mimi hata sielewi nifanyaje.
Sio niongee mimi, kaa uongee na mdogo wako. Huo usanii anaokurupukia, usanii una wenyewe. Usanii atakuwa yeye. Hebu ona sasa. Kila mtu ananyoshia vidole sisi ndugu zake. Tunamfundisha tabia mbaya.
Mjomba, mimi nimeongea sana naye sana, na yupo hapa na alikuja mpaka hapa nyumbani. Nimezungumza naye mpaka basi.
Kumbe alikuja.
Alikuja mpaka.
Kumbe hili tukio lina ukweli kabisa.
Ehe. Huyu naye.
Sio tia huruma nini? Yaani mjomba anaondoka afu unatia huruma, unaanza kulialia, unatia vilio vilio vya kazi gani? Kwani kuna mtu kafariki hapa?
Huyu ndo hasara kabisa, yani bora hata yalotokea huko.
Kwa mi kamanda kapteni wa nyumba mimi hasara, si ndio? Ila mimi naelewa anachokifanya. Natumia akili. Ngoja nikwambie kitu kimoja sister. Sawa. Yule bwege kaka mkubwa sikanikataa mimi kwenye kazi zake. Kaona mimi siwezi kuwa bongo movie, au sio? Sina sura, sina muonekano, au sio? Ngoja kwambie kitu kimoja, baridi. Mimi nadili kwenye unismart wangu. Mimi nadili na kazi zangu na wanangu, tajua napataje riski naishije, mimi tajua naishije.
Na mpenzi mtazamaji wa JaxFlix, baada ya kupata mapumziko mafupi, sasa tunatazamia upande wa habari za michezo, ambapo tunakutana na kijana Lukamba bin Adam akikutwa na skendo nzito, tuhuma nzito ambayo inamkabili kijana huyo kwa kujihusisha na tendo la ubakaji. Kijana huyo alikutana na skendo hiyo baada ya kumbaka binti na kumsababishia majeraha makubwa na maumivu makali.
Pole sana Matrida. Asante. Naona kwa sasa unaendelea vizuri, si ndio? Matibabu ya awali tumekupatia itakusaidia. Hauna shida yoyote, na wala usijifikirie vibaya kwamba uko mbeleni utakuja upate shida labda ya uzazi. Kwa sababu tumeangalia haujaathirika chochote. Kwa hiyo ni hali ya muda tu ambayo utapitia kwa kipindi hiki. Kwa hiyo endelea kujikaza, sawa eh? Lakini pia usipende kukaa mwenyewe sana ukiwa nyumbani, sababu ukikaa mwenyewe sana utafikiria lile jambo na mwisho wa siku unaweza ukajizuru. Kwa hiyo mimi sitamani ufikie katika hiyo hali.
Najua mimi mnanichukulia kinda, lakini mimi ndo amiri jeshi mkuu wa hii nyumba. Sio unanielewa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nafanya mingo zangu zote, nafanya kila kitu kwa sababu najua kabisa ipo siku mimi nitakuja kushika huu mji. Si unanielewa vizuri? Na huyo bwege huyo kaka mkubwa alionikataa mimi nisiwe kwenye mishe zake. Sawa, huyo alionikataa mimi nitakuja kumwamesha kama mimi ndo mafia, mimi ndo mkombozi wa wanyonge. Sawa, mimi napiganisha, tunakula hapa, kila kitu kinaenda safi, maisha yanakuwa fresh. Tuliza mizuka. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Huo msala ulompata mimi siwezi kumwacha kwa sababu ni damu yako. Nataka nimuoneshe kwamba sisi marasta tuna roho za kilasta. Si unanielewa? Mimi nitamsaidia, atatoka majanga ataisha. Kwa sababu siwezi kuacha mbachao kwa msala upitao, kwa sababu mimi najielewa, kwa sababu najua kitu gani ninachokifanya.
Hatari kabisa. Mungu ndo anazidi kunichanganya huyu.
Mi fresh nitafight mazingira, kila kitu, kesi itakuwa sawa. Ila mwambie kabisa, akitoka huko undugu mimi na ndo tumemaliza. Ndo tumemaliza.
Siku hizi mlango ndo umegeukia huku tena. Hatari tena hii tutakufa.
Lakini kwa kitendo kilichotokea kwako ni hali ya kawaida sana. Mabinti wengi inatokea. Si wewe tu mara ya kwanza kutokea. Tunapata kesi hizo nyingi. Kwa hiyo kuna dawa ambazo tumekupatia, nadhani utaendelea nazo nyumbani. Kwa hiyo kwa changamoto pia yoyote utakayotokea usisite kumwambia mama. Nadhani mama yupo karibu sana na wewe.
Ndiyo. Nashukuru.
Pole, jipe moyo, utapona.
Ndola ya taka mjomba. Ndolo ya taka hayo. Hivi wewe kabisa mjomba ukwenda kufanya vitendo kama vile mjomba? Eh? Ona sasa. Wangekuua. Wangekuua. Kwanza afadhali wangekuua kwa sababu kitendo ulichokifanya kinakuja kutudhalilisha kabisa mtaani. Haya, yule mama sisi tunamwangaliaje? Eh? Na kila siku yule mama anatusaidia pale nyumbani. Mdogo wake yuko na shida anaenda pale. Tena wewe ndo unakuja pale unakuja kuharibu. Haya, lengo lako lilikuwa ni nini? Lengo lako lilikuwa ni nini mjomba? Hebu niambie kwanza nijue. Una mke wewe?
Ehe. Wifi bora nimekukuta. Hey. Yaani bora nimekukuta mwenzangu, naona unalala kabisa ya kuosha vyombo umerelax. Mimi hata hiyo nguvu ya kuosha vyombo sina. Hivi alichokifanya ndugu yako wewe unaona sawa?
Kwa hiyo
Unaniuliza mimi kwa hiyo ndugu yako alichokifanya ukijui?
kuja hapa hata kusalimia hujasalimia.
Nisalimie, salamu itakusaidia nini? Salamu yangu mimi wewe itakusaidia nini? Hivi anachokifanya ndugu yako wewe unaona sawa eh? Nyinyi mmelelewaje kikahaba nyinyi? Yaani mtu anizalilishe huko kwa sababu yeye msanii, basi nimekaa tu na mume nazalilisha.
Unasemaje?
Eh? Wewe kufanya vitendo kama vile mjomba? Eh? Haya sasa ungekuua. Mjomba, suna mke? Haya, mke wako akilisikia hili kwanza hivi ana taarifa? Maana hata simu yake hajanipigia. Mjomba, umetufedhesha.
Si kikahaba.
Tena makahaba wakubwa, tena wazoefu.
Sisi makahaba.
Ndio maana yake.
Umekuja kufanya nini hapa?
Mwambie kabisa huyo ndugu yako akishatoka huko alipokuwepo, nahitaji talaka yangu. Yaani mtu mume wa mtu lakini hajiheshimu hata kidogo.
Umekuja hapa hujasalimia, hujafanya nini?
Sina shida ya kukusalimia na wala sitakusikana nikusalimie.
Hey. Kwa hiyo unatakaje?
Makahaba wakubwa nyinyi.
Kwa hiyo sasa
Mimi.
Wewe, sikiliza wewe mwanamke, nikwambie kitu kimoja, sawa? Usituchukulie maboya kabisa. Mimi nakusikia maneno yako mwanzo mwisho.
Kwa unasemaje? Kwa unasemaje?
Wewe hivi unatuchukuliaje sisi?
Hivi unafikiri mimi naogopa lilungu lako?
Wewe nisikilize, nakuheshimu kwa sababu ni shemeji yangu.
Amani.
Sawa? Kwa tusivunjiane mipaka, si unaelewa?
Kwa hiyo unataka unipige? Nipige.
Unapata wapi nguvu ya kuja kutembea si makahaba?
Wewe kahaba mdogo na yule kaka yako kahaba mkubwa. Kwa hiyo nyinyi familia yote ni ya
Okay, sasa
Eti
makahaba.
nisikilize. Oh, sister, ngoja ngoja, oh, sister ngoja, ngoja sister, mimi mwenyewe namudu kwa sababu hiki kichani kichaa cha mbwa mwitu.
familia yote ni ya makahaba. Yaani
Yaani kama wewe kichaa, mimi mwenzako ndo kichaa zaidi yako.
Nisikilize. Oh, hakuna kahaba asitembee na kahaba mwenzake unajua.
bwana, achana naye bwana, asikuumize kichwa huyo.
Sasa wewe unasemaje?
Kwa umekuja kwa makahaba wenzio, au sio?
Wewe unasemaje? Wewe unatakaje?
Umekuja kwa makahaba wenzio.
Ndio, wewe unatakaje?
Oya wewe sikia. Cheza mwanangu.
Wewe.
Ah?
Cheza.
Ah.
Cheza.
Wewe unijui wewe.
Oh, sister unajua natafutia.
Muache.
Achana naye, acha asikuumize kichwa huyo, mwache aende huyo.
Oh, mimi nitaenda jela ujue. Mimi nitaenda jela ujue.
Uende jela kwa ajili ya huyu.
Huyo ndugu yako mwenyewe huyu ni kahaba zamani, ukashazeeka sasa hivi.
Sawa, mimi kahaba wa zamani.
Ndio maana mmemwachia ndugu yake.
Kwa hiyo unatakaje? Unatakaje kama mimi kahaba zamani?
Huyu vipi huyu?
Mdogo wako ndo alonisindikiza mpaka mimi kuja hapa, lakini nilikuwa sihitaji kabisa kuja kukuona mjomba.
Hivi mjomba, unataka nile matunda au niache? Maana wewe unaongea tu mjomba. Haya matunda ndio yanasababisha unaongea maneno yote haya.
Unaweza ukaacha mjomba, kwa sababu sijakutuma mimi mfanye hiyo fedha uliotufedhesha sisi.
Sasa mbona maneno mengi sana? Ameletea matunda tu naongea maneno yote hayo. Wewe una shahidi kama nimefanya maswala?
Ulitaka nifanye ushahidi. Haya mkuja mtandaoni anafanya nini? Tena upo juu kabisa wewe mwenyewe na unakula na raha zako kabisa. Haya yanatoka wapi haya? Wanakusingizia?
Mjomba. Nakwambia mimi sijabaka.
Hujabaka? Hayo madondo umeyapata wapi? Hayo madondo umeyapata wapi? Na kwanza ungekuwa afadhali. Msanii utakuwa wewe.
Mjomba, naona wewe umetumwa. Alafu kicho kuleta hapa unataka kuchokonoa kujua mengi kupitia mimi. Kama unipendi sema mjomba. Unasikia mimi ninachokifanya nafanya kwa sababu yangu mimi na wewe tuweze kuishi, tutengeneze profile ya familia.
Na
Lakini unakuwa mtu uniungi mkono, unaona kama mimi nafanya vitu vya kipumbavu. Basi chukua matunda yako bwana.
mjomba.
Mimi mjomba nitegemea wewe utanitia moyo. Wewe utakuwa na upande wangu kwa kuweza kunisaidia. Kwani hutaki kunisikiliza? Unakandamiza tu maneno.
Pole. Basi sawa. Ugua pole. Umelizidia matunda yangu, naondoka naye. Na hilo swala utadili na dadako, mimi simo.
Sawa.
Na anajua ndugu yake anachokifanya, anajua.
Sawa, mimi nilikuwa malaya na wewe ni nani?
Ndio, na wewe ndio hata huyo alobako wewe ndio umemtafutia.
Ndio wewe malaya wewe unauzungumzia. Ulimuona na kufanyia umalaya ndio maana ukauzungumzia.
Sasa mwambie sisi tumeufanya zamani, kama amelianzisha atajuta.
Aya sawa, nenda bwana.
Atajuta nakwambia.
Nenda bwana, tupigia kelele sisi tunauguza mgonjwa alafu unatuletea kelele.
Oa.
Uguzeni tena, mimi wangemua hata meno jamani. Kwani ameumiaje?
Sikia sister.
Natamani nimuongezee.
Oa sikia. Unajua nakuheshimu kwa sababu shemeji
Natamani nimuongezee.
Unachelewa nini?
tu.
Si ungemfuata hospitali ukamuongezee?
Mimi nimfuate hospitali mbakaji.
Basi ishia.
Wewe huwezi kunistopisha, nitanyamaza mimi nikitaka. Umesikia wewe dada eh?
Basi imba unavyotaka, ongea unavyotaka, niache nioshe vyombo.
Afu wewe ndio utanisaidia kucheza nikiimba, si ndio? Malaya nyinyi.
Utajijua mwenyewe bwana, nenda huko bwana. Unakuja kutupigia pigia kelele hapa eti malaya malaya kitu gani babu?
Alafu wewe unanitishia mimi lungu wewe. Chizi nini wewe?
Muone kwanza.
Oa ujue makahaba wana tabu.
Mwenyewe malaya tu. Wewe unaonaje kwanza?
Sister sikiliza unajua.
Achana naye asikuumize kichwa.
Oa.
Wa nini yule?
Unajua mimi sifujo zishanichosha kabisa ujue.
Kalale na wewe na wewe nenda huko ndani ndo wale wale. Ah, ishia ndani usinipigie kelele na usiniumize kichwa.
Kwa mimi nakupigia kelele tena.
Ah, nenda huko ndani.
Na sister kweli wewe.
Wewe.
Mimi ndo komando wa nyumba.
Nivunjie vyombo naenda kuninunulia seti 6. Mshenzi wewe.
Karibu.
Asante sana.
Naitwa Mungele Venance, ni daktari katika kituo hiki.
Nashukuru kufahamu. Naitwa Skyla Zawadi, mimi ni afisa usalama katika wilaya yetu ya Ubungo. Kilichonileta hapa, nilikuwa naomba kujua maendeleo ya mgonjwa ya Matrida.
Matilda Michael ni kweli tumempokea katika kituo hiki na kwa sasa tumempumzisha, anaendelea vizuri kwa sababu amekuja hajiwezi, lakini kwa sasa anaweza atakula.
Sawa, naomba kuuliza hivi haya matukio haya ya ubakaji sijui nini, unaweza ukanipa labda hapa nyinyi katika hiyo hospitali yenu hapa ni yanaripotiwa mara kwa mara au imekuwaje? Unaweza ukanipa uzoefu wako, kwa sababu umesema ni daktari hapa.
Kwa matukio haya ni mengi yanaripotiwa, na kwa mwaka huu ndani ya miezi hii mitatu nyuma tumeshapata karibu kesi 3 na mpaka sasa ziko polisi.
Baada ya kumpima mmemkuta yuko salama, hakuna maambukizi yoyote mpaka sasa?
Kwa vipimo vya awali tulivyomfanyia Matilda Michael, tumemfanyia kipimo cha maambukizi ya virusi vya ukimwi Lakini hana maambukizi yoyote ya virusi vya ukimwi. Tumefanyia kipimo cha magonjwa ya zinaa, pia hajaambukizwa, hana maambukizi ya magonjwa ya zinaa.
Ujauzito.
Tumempima pia na ujauzito, na kwa bahati nzuri pia hana ujauzito. Lakini pia kuna dawa ambazo tumempatia ambazo ataendelea nazo kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu aliyemfanyia kitendo hicho hatujajua bado afya yake ikoje. Kwa hiyo ataendelea na hizo dawa.
Basi nashukuru kama ulivyoniambia kwamba Matilda anaendelea vizuri, ingekuwa sio vibaya na mimi kama ningeenda kumuona ili niweze kujiridhisha zaidi. Sijui inawezekana.
Inawezekana, unaweza ukamuona.
Haya, asante. Unaendeleaje kwa sasa?
Nahisi kama niko sawa.
Sasa naomba unisaidie jambo moja. Mimi nipo hapa kwa ajili yako na nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Ninachohitaji kutoka kwako ni kitu kimoja tu, ni wewe kunipa mimi ushirikiano. Naomba nikuulize kitu. Unaweza kuniambia ni nini ambacho kilitokea ile siku mpaka ukafikishwa hapa?
Nakumbuka nilikuwa
Ndugu yangu nikupe pole.
Asante sana.
Pole sana. Yaani kiufupi leo ndo nimeamini kwamba mabaya yanatembea kuliko mambo mazuri. Yaani ukifanya baya dogo linafuta mazuri yako yote. Nafsi yangu sijafurahia na jambo ambalo lilotukuta sote kwa pamoja, kwa sababu limechafua status yetu sana. Yaani hizi skendo zimetembea kweli kweli kuliko hata movie tunazozifanya. Yaani huwezi amini, vichwa vya habari, mitandao, mpaka television ni wewe ndugu yangu. Yaani kila sehemu ukienda, Lukamba, Lukamba kafanya hichi, Lukamba kafanya hichi. Kwa sababu ukiangalia hili jambo limeenda sana, limegonga vichwa vya habari mpaka nje ya nchi. Nasikitisha sana, lakini inapoendea itakaa sawa tu, usijali.
Naelewa. Najua jinsi gani unavyojisikia. Lakini naomba nikuhakikishie tu, mimi hapa sio mtu mbaya. Na nimeshakwambia tangia mwanzo kwamba niko hapa kwa ajili yako. Chochote utakachokisema, chochote utakachoniambia, kwanza mimi ni mwanamke mwenzio na ninakuhakikishia kwamba kipo kwenye mikono salama. Kwa hiyo naomba uwe huru, utulie. Hebu fumba macho, pumua, uniambie ni nini ambacho kilitokea hii siku. Naomba uniambie.
nakumbuka nilikuwa nimetoka shule.
Sawa.
Ilikuwa kama jioni jioni hivi.
Hebu pumua kwanza, halafu fumba macho, Alafu yaani fumba macho uvute taswira ukumbuke yaani kwamba ni nini ambacho kilitokea baada ya hiyo jioni kwenda shule.
Sikumbuki chochote. Sikumbuki chochote.
Sawa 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 sawa, tulia tulia tulia. Sawa. Kwa mfano nikikuletea labda picha, unaweza ukakumbuka? Unaweza ukawajua watu? Unaweza kuwakumbuka. Basi sawa. Naomba uendelee kupumzika. Nitakaporudi kwa wakati mwingine na mimi utanipa ushirikiano mzuri zaidi. Sawa? Pole sana. Ugua pole. Haya.
Nashukuru sana director kwa kuonyesha ukaribu sana kwa namna ambavyo mmeweza kunihendo kunileta hapa na nimepata huduma. Kiukweli ni jambo ambalo limeharibu sana saikolojia yangu, kwa sababu mpaka sasa hivi nashindwa hata kujua nianzie wapi. Sijui hata naiambia nini familia yangu na jamii inanichukuliaje, sielewi. Lakini naona kama nyie ni sehemu ya marafiki, sababu mnafanya kazi wenzangu, wasanii wote wa movie, wasanii wa muziki, madirector, hasa wewe director wangu na msimamizi wa kazi zangu Bwana Q-Boy, na madirector wote ambao mmekuwa mkinisupport toka nimefika hapa.
Ya, na kadri mambo yanavyozidi kwenda yataisha tu, yatafutika yote na tutaanza kufanya kazi mpya zitaenda. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala usiwe na wimbi la mawazo kiasi. Tutumie hii chance ili kuwaprove watu wrong kwamba wewe ni mtu wa tofauti na vile ambavyo wanavyokufikiria.
Asante sana.
Yeah.